Best shows ever.
Woza kama woza, watu wangu wa power ni ya Jeni bani, siku nyingine tena ya furaha kabisa. Kwanza kwangu ni siku ya furaha. Siku ya furaha. Alafu mkiangalia hivi pande nyingine niko na jamaa kutoka wapi? Nigeria. Yaani mmempea jina ati man of few words.
Kabisa hiyo.
Man of few words. Hebu ambia watu hi bana.
Hi my fans and the Ramsey fan. How are you doing? Hope mko poa manze. Nashukuru Maulana kwanza kwa kunifikisha hapa. Basi mimi kile kitu nitawaambia, ngojeni drama.
Drama kama drama kama drama. So guys, leo mkiona niko hapa na Obina, nilisema at least nitakuwa na try sometimes mara nyingine nikikuja nikiongea hapa at least nikuwe na shahidi ama mtu mwenye ana prove kuwa hii kitu yenye Ramsey ameongea ni ukweli ama ni uongo. Sasa guys, mimi niwaambia nawaleteanga update ambayo ni hot, ambayo ni legit, hata kabla mjafikia update yenyewe yenye inakuanga imechemka zaidi ya pasi. So guys, kama kawaida unaelewa tu, mbona unasahau kunitumia kale ka emoji? Tuma hapo kako ka emoji na usahau kuandika ile text ile tamu kabisa hata kuliko boyfriend wako. Sasa mimi saizi ndio boyfriend wako. Sasa tuma hiyo comment alafu tujue vile tutafanya. Sasa kama kawaida, kama dawa, unajua before tufike kwa update ya leo ambayo ni moto kuliko pasi, make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau ku turn on the notification bell. So guys, mi jana hivi jana tumetoka hapa, mliona zile vurugu zilikuwa hapa za hapa na pale na pale. Sali after kuja ametuvuruga kwa interview, aliumiza brother yangu. Kama kawaida si tunajivunia huyu msee cause si Mungu, lakini at least yeye ndiye tuseme ni kama Mungu alimtuma kuja afanye nini, atusaidie kwa hizi issues zenye tuko ndani saa hizi zenye tunapigana nazo saa hizi. So jana tukatoka hapo, jamaa akasema aje Ramsey, mimi sitaki nikuwe nafanya vitu bana, nikuwe tu eti nimefanya na ni mimi peke yangu nafanya tu, hapana. Pia mimi leo nataka ni uende uprove kuwa penye naendanga na nafanya kitu ambacho ni cha ukweli na kitu ambacho ni legit. So guys, mimi singekataa. Mnajua mimi nakuanga na umbea, nakuanga na kiherehere, lazima niende niwaibie kasiri niwaletee hapa niwaambie. So tukatoka hapa na Obina, sitataja place yenye tulienda, place ambayo ni private, niliambiwa nisitaje, inaweza mdomo inaweza enda huku. Ninyamaza, nimenyamaza, lakini nawaambia siri akiwa hapa. Nasema bwana.
Ambie mimi sina shida.
Nasema. So tukatoka hapa hivi tukafika penye tulifika. Sasa hapo mimi pia nilikuwa na uoga juu naweza fika pale nigeukwe. Lakini hapana, huyu ni rafiki yangu. So ilikuwa that girl alikuwa na Sarah, hata nishamtaja jina already. Huyo dem alikuwa na Sali ambayo tuliambiwa jina yake anaitwa Sarah. Aya, alikuwa anaitwa, anamba, alituambia anaitwa Sarah. Mpata hii point vizuri. Huyo dem alikuwa na Sali ni twin wake Lupita. Na huyo dem anaitwa Sarah. So dem kuna kiburi ambaye alikuja akaleta leta hapo hivyo nini na nini. So Obina alijam na yeye akasema mpaka lazima ape yeye punishment. Na kama kawaida punishment kweli ilifanikishwa na kweli ikadumu na ikawa kweli ni kweli. Ni kama kuamka asubuhi kukula chai na kiporo. So dem alifanyiwa kama kawaida. Guess what? Dem alimeosha Rosecoco. Ako na Rosecoco. Ako na Rosecoco hapa. Wenye hamuelewi Rosecoco anamaanisha dem ako na kasusu kake hapa. Yaani in short dem kasusu kametoka hapa kako hapa. So dem saizi kama wewe ulikuwa umecrushia huyo dem, jua saizi huwezi ukamkula ka dog style, labda tu mkule ka head style. Juu saizi ka Rosecoco kake kako hapa. So mambo imechemka guys. Mambo ni mbaya sana. So Salina yeye ameambiwa mpango, tunaelekea hapo pia yeye tuone kitu ambayo atafanyiwa. So update ya leo ni hiyo. The girl ambayo alikuwa na Sali ambaye anajulikana kama Sarah, Rosecoco iko wapi? Iko kwa kichwa hapa kwa forehead. So nikimalizia, labda Nigerian guy ako hapa amefurahia, pia mimi nimefurahia. Awaambie one word tukimaliza na umbea wetu wa leo, tukijua tunamalizia umbea kamili na chai hot pale kwa Levyne TV. Waambie kitu bwana tukimaliza.
And the last thing is that Richie is fine. Maana yuko poa sasa hivi. Sharia anaendelea kupona. Yeah, kuna mtu sasa ni mbuzi. Alafu mwingine basi akaona kasusu hapa. Shamaliza hivyo basi, bye bye.
So tuko na Pembe girl, tuko na Kasusu girl, alafu tuko na Yai girl.
Tuko na chupa gari ya basi.
Na tuko na Chupa girl. Sasa tuko na watu wanne tumehifadhi, tunabakisha wangapi? Walikuwa saba, tunabakisha tu wachache. Ni watatu tunabakisha ama ni wangapi?
Watatu.
Watatu. So guys, Kwa leo niachie hapo na nimalizie hapo, lakini kwa update hot kabisa tupatane pale kwa Levyne TV, na kama kawaida usitoke hapa kabla hujasubscribe.
Ama ni mmoja.
Kwa wale wenye mnanipenda na wale fans ambao mnanisupport na wale wabaya, wale haters, endelea kuhate kabisa. Na nikimalizia siku yote nasema aje, peace.